TFF TV bado tuko hewani kama kawaida na tukiendelea kuzungumza na wadau mbalimbali, viongozi mbalimbali, wakati huu ambako shughuli zote ambazo zinahusiana na mpira wa miguu zikiwa zimesimama kwa sababu ya janga kubwa ambalo hivi sasa limetikisa dunia, virusi vya corona. Katibu mkuu wa DRFA yuko pamoja nasi leo akiwa amefika Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Na kwa sasa DRFA nini kinaendelea wakati huu ambako shughuli za mpira zimesimama na shughuli kubwa ya DRFA ni mpira wa miguu?
Ndugu Ndimbo, kimsingi shughuli zimesimama. Nafikiri ni agizo la serikali, lakini vile vile kwa sisi michezo lilipitia upande wa TFF kama mamlaka kuu ya mpira, nasi tumelishusha chini. Kwa hiyo tunaweza tukasema of course shughuli za mpira haziwezi kusimama kabisa, kwa sababu kuna mambo ya uratibu ambayo hayahusiani na mikusanyiko, kwa sababu ukiangalia tangazo linahusiana na mikusanyiko. Kwa mfano kama mambo ya kupokea ada ni issue ya mtu mmoja labda na katibu au na sekretari. Kwa hiyo shughuli za aina hiyo zimekuwa zikiendelea. Tulichozuia ni yale mambo ya mikusanyiko. Kwa mfano, unajua vipindi hivi mara nyingi vinakuwa na yale mashindano yetu ya Ndondo Cup, vile vile kuna ligi mbalimbali daraja la 3 la 4 zote tumesimamisha kwa sababu kusiwe na mkusanyiko. Lakini hizi shughuli ndogo ndogo za mtu mmoja mmoja kuattend office labda kwenye mambo ya registration na vitu vingine zinaendelea.
Na program nyingine mnazitazamaje sasa?
Ya program zote na basi simame, kwa sababu mara nyingi kazi ya DRFA pamoja na kuendesha mashindano mbalimbali na ligi mbalimbali, lakini pia tulikuwa tukiendesha mafunzo mbalimbali. Huo ni utaratibu wetu wa kawaida kila mwaka, kozi za ukocha, kozi za marefali, kozi za utawala za wenyewe zimebidi kwanza katika kipindi cha mwezi mmoja zisimame katika kuitikia wito.
Msanifu, wanachama wenu ambao wanawafuata kwa maana ya chini wamelipokea kinamna gani na utekelezaji wake ukoje?
Ya kimsingi wamelipokea vizuri sana, na nitakupa mfano mmoja mdogo tu. Unaweza kuona Temeke kule kwa maana ya Tefa walikuwa na mashindano ya Kivumbi Cup, unaona amesimama katika utekelezaji wa hilo ambalo limeletwa. Mimi niseme tu wanachama wetu wako very positive kwenye hili na of course wanalifanyia kazi, ndio maana unaweza kuona Dar es Salaam imesimama kimichezo.
Na nini ujumbe wa DRFA wakati huu ambako tunapambana na janga hili la virusi vya corona?
Ya kimsingi tufate maelekezo. Kuna mambo ya kuosha mikono, kuna mambo ya kuepuka mikusanyiko, kuchukua tahadhari mbalimbali. Tuwe karibu na vyombo vya habari pale viongozi special, mawaziri, waziri mkuu, waziri wa afya na viongozi wengine wanapolizungumzia hili janga kwa maana ya kutoa maelekezo, basi sisi wanachama wetu, wapenzi wetu wawe karibu kuona tahadhari gani zinachukuliwa wanaposema tupunguze mikusanyiko, na wenyewe watekeleze.
Tunakushukuru na tukutakie kila la kheri.
Asante sana, tuko pamoja.